Mtoto Gift kutoka Embu amewagusa wengi nchini baada ya video zake kusambaa mitandaoni zikimwonyesha akiwa na tabasamu hata wakati wa matibabu dhidi ya ugonjwa wa kupooza kwa ubongo, ukipenda cerebral palsy. Leo hii ama hapo jana, kundi la wanamtandao wa kizazi cha Gen Z maarufu wa TikTok limejitokeza kumtembelea na kumtia moyo yeye pamoja na mamake. Mwandishi wetu Muthoni Brenda na taarifa hii kikamilifu.
So hi guys, natumaini mko poa, mi pia niko fine kabisa. Siku ya kina Mama Gift imefika.
Kuanzia Jumamosi usiku, maandalizi yalikuwa yamepamba moto kwenye mtandao wa TikTok.
Leo tutaingia live, Chris Kirubi ataingia live. Alafu mimi nikiwa free hiyo time nitakuja. Tupangane sasa venye kutakuwa from there. Mahali watu wanafaa wapatane ni watu wa wapi bado hawajapata gari, watu wakuje pia waseme sisi tunatoka side fulani, space yetu imebaki hii.
Mamia ya vijana kutoka sehemu mbalimbali ya nchi wakipanga safari ya kumfariji mmoja wao kwa jina la Baby Gift, ambaye amekuwa mfano wa ujasiri na matumaini kwa Wakenya wengi. Mtoto huyu mdogo anapambana na ugonjwa wa kupooza ubongo maarufu Cerebral Palsy, maradhi yanayoathiri misuli na uwezo wa mwili kufanya shughuli kwa urahisi. Licha ya changamoto hizo, video hizi zake zikimuonyesha akitabasamu kwa upole na matumaini wakati wa matibabu zimewagusa mamilioni ya watumiaji wa mitandao ya kijamii. Mama Gift akisema hakuwa na lengo la kuomba huruma, bali kuonyesha nguvu ya upendo na matumaini. Na kwa sasa, kama walivyofanya kwa kijana maarufu Kaluma Boy hivi majuzi, wanamitandao wakiongozwa na makundi ya TikTokers walikuwa wamejipanga upya kumtembelea mtoto huyo katika makazi yao ya kaunti ya Embu, kumtia moyo na kumpa zawadi za upendo. Asubuhi, vijana hao waliamka mapema na kuhamasisha wenzao kupitia mtandao huo huo.
So good morning everybody, yeah? Oh my goodness. Ndio nimeoga and barabara zote leo tunaelekea Embu. Ndio nimeamka mimi. Saizi ni saa 1 na dakika 16. Kama huendi Embu unaenda wapi?
Niliwaambia leo ni kwenda kwa kina Mama Gift. Mimi ndio nimeamka huku kwa shamba. Saizi ni 6:30. Ndio hii chakula yangu ya kuku. Naenda kupea kuku huko. Nikipea kuku nikuje niweze kujitayarisha niende Embu. Wewe umeamka? Ladies and gentlemen, amuka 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 kama hujaamuka.
Wanamitandao hao sasa wamemkabidhi Mama Gift zawadi mbalimbali zikiwemo chakula, mahitaji ya mtoto na msaada wa kifedha, huku akiahidi kuendelea kumpiga jeki katika safari ya matibabu. Mama Gift naye akiridhia mchango wa wanamitandao.
How you feel about today? Una feel aje about leo?
I'm very happy. I'm the happiest girl today.
Mama Gift is happy.
Hadithi ya Gift imekuwa ikisambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakimtaja kama mtoto mwenye tabasamu lisilofichika. Muthoni Brenda, runinga ya TV47, Nairobi.
Baada ya mahakama ya